Ambayo hakuna binadamu yote angeweza kufikiria kama yangeweza kutokea, hasa karne hii ambapo Simba tumezidi kuimarika. Lakini yote kwa yote tunapokea matokeo yanaumiza sana. Yaani hivi sasa mashabiki wa Simba naweza kuyahisi maumivu yao ni kwa namna gani wanaumia kwa matokeo haya. Wamefungwa wakiwa wamejaa uwanjani, lakini kama haitoshi wamefungwa nyumbani kwao. Na sisi hii ndo base yetu ya kwamba ni lazima tushinde katika uwanja wetu wa nyumbani, alafu tutaanza ratiba nyingine huko mbele. Lakini nyumbani kwetu safari hii tumefungwa. Kwa hiyo inavuruga akili ya kila shabiki, anajiuliza hivi sasa tunakwenda kushinda wapi tena. Lakini yote kwa yote niseme tu kwamba ni matokeo mabaya, ni matokeo yanaumiza, lakini kama Simba tunayapokea kwa mikono yote miwili na sasa tunaangalia yajayo. Ni michezo sita, na uzuri hii sio knockout kwamba ushafungwa huku tatu una kazi ya kwenda kurudisha ugenini kufunga goli 4. Hii ni ligi ya mechi sita, tayari tumepoteza mechi mbili na zimebaki mechi 4. Kwa hiyo hesabu sasa inabidi tutulize akili kwa kweli, tuone namna gani katika hizi 4 zinatunufaisha na hatimaye kwenda hatua inayofuata.
Ahmed.
Matokeo haya yanavunja matumaini ya kuelekea katika robo fainali.
Yanatikisa matumaini kwa sababu tayari hesabu zilikuwa zimeshapigwa ya kwamba 9 nyumbani, tumeshaangusha 3, tumebaki na 6 nyumbani. Kwa hiyo inabidi uanze hesabu nyingine mpya, ni kwa namna gani katika mechi mbili za away uondoke na alama 3. Kwa hiyo hesabu zinatikisika, lakini matumaini ya kwenda robo finali yanasalia pale pale. Sisi kama Simba tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia tumekosea wapi hii leo, wapi tuboreshe na hatimaye tusonge mbele. Lakini unapofungwa na Raja Casablanca inakuonesha wapi timu yako ilipo. Unapofikiria kuwa mkubwa zaidi, basi unapocheza na Raja Casablanca akakuadhibu kiurahisi na hiyo magoli matatu, maanake ni kwamba unabidi kurudi na kujitathmini wapi umekosea, wapi unapaswa kufanya kurekebisha.